Wasiwasi.
Sasa kuna challenge, imetolewa soko na nikajua niko safe. But ijachukua muda mrefu, hizi barely 2 weeks. By the way, I'm newly wedded. Nilifanya wedding. Kaenda honeymoon. So for one week. Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon. So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife. By the bibi yangu mimi nampenda sana. But for the past one week since tutoke tu honeymoon, amechange behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically. Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo. Yani she's really changed kabisa. Wait, what is this? Wait, who is this? Wait, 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 kuja, wait, ngoja. Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear.
Nini hizi tunaongea sasa? Sio ni caretaker.
What are you doing with it?
Gari yangu imeharibika babe. Unakuanga always busy. Nilipigia caretaker kuja nipelekee kwa mechanic. Babe, listen, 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 listen. I know. Sisikie babe, sikia. Wewe tulienda honeymoon, hata huku nipea time enough.
Don't babe me.
Tumeenda one week.
What is this? Angalia. Nini hizi sasa? Nini hizi? What are this? What are this?
Babe, I can explain. Leave those.
Ana msifanye ni kwa gari.
Madam. Mimi ama mi ni live niende wapi? Guy. Madam. Huyu ni mlevi ni nini? Madam. Hii ni kufanya
Nilikuwa nataka wanieleze better because in a marriage of 2 weeks na mmekosana, I'm married for 10 years na sijatoka kwangu. So how can you explain this?
Honeymoon inafaa kuwa wiki ngapi? Mbili.
Mbili.
But this man ndo anajifanyanga busy man. Tulienda wiki ngapi? Moja. Hiyo wiki ingine akaniambia, oh babe, simu za kazi hata tukiwa huko hadi hatu have fun. Vile mnaendanga ati mna have fun, sijui mna nini, hakukuwa na hizo. Yeye hadi alikuwa anauliza hiyo one week itaisha saa ngapi arudi. Married lakini hujafanya harusi, umefanya harusi mbele yako.
Fine. Harusi means nothing. Sasa yuko kwa hiyo harusi.
It means
Wewe umefanya harusi yako na umekaa tu.
Umefanya harusi saa hizi
Wewe shona mdomo. Wewe kwanza uko nikuuliza kama
Umekaa tu.
2 weeks.
uko na bibi ni swali hujanijibu.
Na
Na caretaker.
Caretaker mgani wewe? Wewe si pia ni kama nataka bwanangu wewe. No way.
Please, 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 babe, please, babe, please.
Huyu ni kama msee wako kimoja na bwanangu.
Please.
Unaona vile na
No.
Kama unaenda na caretaker then you're useless.
Oh, so you have the guts to
Ulikuwa
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Niliitwa tukiwa tu watu wawili. So saizi meeting imefika ya watu 1 2 3 4. Naona ikiongezeka. Naona hata wakiita bwana ya sister yake. Bwana sister yake amefika, sister yake Kelly, na tunaona meeting ikiendelea kuongezeka and we had no security. Tulikuja tu watu wangapi? Watatu. Mimi na directors wangu wawili pale. Na Juje hayuko, hata security hatuna. Venye tumefikia, maybe tupigie Jay simu tumwambie ongeza backup huku kwa sababu Kelly anawasha moto huku. Na mwenye mnaona hapa katikati ni sister yake Kelly. Na huenda hakujua mambo venye ilikuwa. So nataka mtumie hii mic mkiwa wote. Nikishare hivi hapa ndaweka hapa hivi na uta raise sauti kidogo. Ndio mimi nijue venye naongea. Kwanza habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Jina langu ni Julie, mimi ni sister yake mkubwa wa Kelly.
Ya Kelly. You look young.
Not I'm not. I'm old kidogo, but okay, mi ni elder sister wake.
Unaweza ambia watu kuna miaka ngapi before tuendelee?
Nikiwa kwa hii kamera, I'm 33 years, I'm turning 34 next year. I'm proud of myself to be that age.
You look very young. Okay. So kuna mambo iko hapa. Huyu unamjua?
Ndio namjua, huyu ni shemeji yangu, bwana Kelly.
Oh, bwana Kelly.
Ndio.
Na maybe umepigiwa simu. Pole. Hatukujua tutafika venye iko, sisi tumesema pole. Na swali langu la kwanza ningependa kukuuliza, unajua kitu inaendelea katikati yao wawili?
Hata saizi ni vile nimeingia ndio nimekuja sasa kuelewa mambo ya nilikuwa nayaona YouTube, nayasikia, ndio sasa nilimeshangaa sana kuyaona kweli ilikuwa ni mambo ya kweli. Sasa ndio nilikuwa na ushauri wanieleze sasa kinagaubaga niweze kuwapata.
Sasa mwenye amekuita wacha kueleze.
Anieleze niache kuyasikia. Aniambie yeye mwenyewe tu.
Anaweza kuelezea. Kelly, unaweza chukua hii muongea za family tuone.
Ya Shem.
Yeah.
Kwanza kabisa thanks kwa kufika. Nashukuru na pia ndio nimerealize kumbe my wife alikuwa huku. So there's something happened which was unfortunate.
Ukinifukuza huko unajua kwenye nitaenda. And I'm not your wife.
You know very well me, I love my wife.
So Shem, after our wedding, na I know tulienda honeymoon, pia tulielezea hivyo for 1 week. Which was supposed to be 2 weeks, but kwa sababu ya kikazi nikakuja haraka. So when I get back, nimekuwa na shughuli za hapa na pale. But recently there's an incident ilifanyika which was very unfortunate. Your sister alitoka na gari na akatoka akaenda shughuli.
Nikaenda wapi?
Na atatuelezea penye alikuwa ameenda, but
kwanza hapo ambie sister yangu, mbona ulinifukuza na hii condition niko nayo?
Babe, tulia.
Usini babe.
Listen.
I'm waiting.
But asini babe.
Anieleze pia una utaniambia.
Aiwe.
I need to know
both sides. Pia hata kama wewe ni mkubwa wangu, shinda hapo ukinisomea.
So I started tracking them. Kwa sababu nilisense kuna kitu fishy yenye haikuwa sawa. Na unajua nilikuwa nimeka track. So that's why, through pia na rafiki yangu kina director J na Kito, nikamwambia there's something sinaona kama vitu iko sawa. By the way, for evidence. Na that's many videos kata YouTube. So tukaanza kutrack. So tukamtrack hivyo, tukawapata. Nikapata wako na gari. Na kitu cha kushangaza, ndani ya gari alikuwa na huyo kijana wa caretaker. So what made me ikaleta shida kidogo, there are three things hazikuwa zina add up. Number one, kwa gari vile alikuwa amekalia, caretaker alikuwa, imagine, ana shirt ako topless. Una get?
Yeah. Oh, uliona?
Which hey, nilimuona mpaka, Shem, hiyo video hata kwa YouTube bado utaiona. Ako topless. Kitu ya pili, nikaona kulikuwa na Aramis kwa gari pale. Na ukikuja kwa wardrobe, mafuta zake zenye wife yangu ako nazo, kwa mafuta ya nywele, kwa mafuta ya uso.
Ah, wewe acha kuexplain. Umekuwa mwanamke hapa.
Kila mahali. Yes.
Wewe umekuwa mwanamke.
So, Aramis ilikuwa inafanya nini hapo hivyo?
Ama ndio unaendanga shopping ya mafuta?
Acha sasa na mimi I want you both of you to explain to me.
I do my shopping alone.
Just wait. Just ngoja nimalizie. Number 3, I found there a used condom. Right. It was there. So kujaribu kuulizia hata caretaker, kuuliza kidogo, akimbia akatoka akaenda. So jaribu kumuelezea, aexplain, hakujieleza vile ili happen ikafika aje hapo hivyo. So Shem, hizo vitu tatu for sure mimi zikanichanganya. Anakuwaje huyo jamaa ako topless na shati, Aramis kwa gari?
Aramis gani?
Na pia alikuwa na used condom pale.
Nikuulize aje, sis?
You see, what is that surely?
Nikuulize, sis.
For a married woman.
Wewe ni mwanamke kama mimi.
Fine.
Mafuta ya shida inaingililia wapi?
Let me tell you. For how long? Umeniambia you have been married for the past 3 weeks.
Ah, hiyo ni harusi, but tumedate for 4 years.
By the way, nikuulize, umeuliza, umekuja vizuri.
A good question.
Hao watu before wafanye wedding wamemaliza muda upi sasa?
Sasa mmekaa 3 weeks, mmeshaanza kosana. Huyu, the statement alikuja nayo, my sister, what statement did you come with at my house? Ndio nikuinvite. Ulikuja na statement gani?
Si hiki kimtu kilinifukuza.
Alikufukuza for what reason?
Alisema amechoka na bibi.
Wewe na ulimfukuza?
Wewe alikuambia amefukuzwa sababu gani?
Mimi akija Ati huyu anamcheat.
aliniambia. That's a lie.
Sasa amefeel ako frustrated na ako na mimba, ndio maana hataki kukaa naye.
Si ni ukweli?
Ndio maana akakuja wapi?
Si ni ukweli?
So this story, ndio na try kuconnect whatever they're telling me na sielewi. So ndio maana nilikuwa nataka wanieleze better, because in a marriage of 2 weeks na mmekosana, I'm married for 10 years na sijatoka kwangu. So how can you explain this?
But She's a liar.
shida ni yeye. I'm not a liar. Shut up.
She's a liar.
Shut up.
She's a liar.
Sisi huyu mtu, honeymoon inafaa
She's a liar. She's a liar.
What do I do?
Because,
ya tumekusikiza. Acha mimi niseme part yangu. Si wache mimi nisikizwe.
Okay, let her. Okay. The other side now.
Okay, sisi tulifanya harusi na pia ulisimamia harusi.
Yeah.
Honeymoon inafaa kuwa wiki ngapi? Mbili. But this man ndo anajifanyanga busy man, tulienda wiki ngapi? Moja. Hiyo wiki ingine akaniambia, "Oh babe, simu za kazi," hata tukiwa huko, hadi hatu have fun. Vile mnaendanga ati mna have fun, sijui mna nini, hakukuwa na hizo. Yeye hadi alikuwa anauliza hiyo 1 week itaisha saa ngapi arudi. Na do you know the funny thing? Aliniacha kwa honeymoon akaniambia take a sijui Uber, sijui mimi I will be driving to office.
Okay, so these stories zote zenye zinakuja YouTube and everything zililetwa na honeymoon 'cause haikukaa for 2 weeks.
Yeah, zililetwa na honeymoon kwa sababu haikukaa 2 weeks.
Is it the reason?
Pia mimi nimejaribu kuuliza.
Okay, that's what I'm asking. You should explain to me.
Hapana.
Is it the reason?
No.
Okay. Now you're married, si ndio? Unakuwa mama very soon. Do you think you'll bear that child alone?
Yeah, me I can.
Are you sure? Life is not as you think.
Oh, sasa hao sisi kwetu tuko na pesa.
Pesa si everything.
Kwangu ni everything.
Shame. I thought you are this person I treasured so much, lakini nimefika to a point.
Ndio hiyo.
No, no, listen. You know very well I love your sister.
I know.
And I respect her so much. But what she did to me for sure in
What did I do? Sis, ni mara ngapi?
With the caretaker.
Ni mara ngapi bwanangu kuja na gari yangu huku?
With the caretaker.
Ni mara ngapi tunakujanga na yeye?
This caretaker, where was the caretaker? Where were they? Where were you with the caretaker?
Wacha nikwambie sasa, mimi nitakuelezea, mimi
Caretaker hana shati kwa gari.
Ah, we shut up.
He was there,
Okay, wewe caretaker, ulikuwa umewapea permission waende pamoja. Wewe ulikuwa unaenda
Permission gani mtu ananga time? Amekaa one week kama hajakuja kwa nyumba kutoka tutoke honeymoon sijamuona.
Akienda na caretaker, sikwambia caretaker
Ai.
Where were you?
afix my wife.
Where were you?
It was caretaker kufix kama ni gari. Caretaker kwa gari ako shirtless. Amelalia kwa kifua chake. What were they doing?
We.
Wacha nikwambie, umesema unaitwa nani?
Julie.
Julie, sister yake Kelly.
Yeah.
Mimi naweza, okay, si kwa ubaya. Kama hata mimi naongea nikiwa neutral. Si support ndugu yangu ama si support sister yako. Juu mimi siwajui.
Hata huwezi tujua.
Yeah, according to my side.
Yeah.
Yeah, sisi alitutafuta sisi.
Yeah.
Na sisi ndo tulijipata pale tukipata hawa kwa gari.
Kwa gari. Kwa hivyo ni kitu ya ukweli.
Ni kweli. Kama enda pale waangalie video.
Kwa hivyo si kwa hivyo Kwa hivyo zile video sikuwa naona zangu.
Wewe nyamaza.
Huko unaona zako.
It was
Alipatikana na caretaker kwa gari kama
Those video are real.
Sis, you know me very well. I don't
With the used CD.
Okay, for now it comes to a time the way I knew you, you are turning to be that not the same person.
Sis.
Yes.
So imefika mpaka unaenda side yake.
In this life I've told you I'm married for 10 years. If yourself you can't build that marriage, you have a pregnancy.
Umekuwa married lakini hujafanya harusi. Umefanya harusi mbele yako.
Fine. Harusi means nothing. Sasa yuko kwa hiyo harusi.
It means-
Wewe umefanya harusi yako na umekaa tu.
Wewe shona mdomo. Wewe kwanza uko nikuuliza kama uko na bibi niyo swali hujanijibu.
Umekaa tu.
I'd rather mimi nilifanya ile ya come we stay na nimekaa 10 years.
10 years.
That is happy.
What is better?
What is better?
Shida ni yeye.
Haya, shida ni wewe.
How?
Babe ni
How? Babe, I love you so much.
Kelly, you came to the point of after what you were taught from your childhood, umekuja kuchange all of a sudden.
But you disappointed me. This is an embarrassment, surely.
You want to embarrass us and everyone in the community?
No, even mom is on my side.
Okay. Fine, mom is on your side, but I'll not be on your side.
I don't want you to be on my side.
This my in-law.
Me, I don't care.
And in law.
By the way, sis, amesema, okay. Hebu muulize hadi iko wapi pete.
Okay, fine.
Amesema alitoa pete, anataka kuonyesha, amesema amerudi soko. That's what he says. Alafu akasema sasa ana feelings zangu. Mbona sasa bado unamuita shemeji?
Okay. Yeye ni shemeji yangu before you did that wedding.
Hakuna. Shemeji kitu gani? Shemeji ajiheshimu. Shemeji nimemweka na bado anaongea hapa.
But are you talking all this because uko na hasira ama unaongea reality?
Awe shut up. Sina hasira. Mimi acha nikwambie, siwezi kuwa na simp kwa mwanaume. Mimi nimembeg.
You again.
Ni mara ngapi hadi sasa Wewe ni witness wangu, ameni block.
According to your marriage of 2 weeks, unakuwa very Ama?
Yeah, but listen, My wife,
Imagine sis, acha kwanza nikuseme. Imagine sis, mimi upika in this condition sina maid. Mimi napika, mwanaume anaingia saa 6 usiku haezi kula, anapiga shower, analala guest room badala tulale naye bed moja. What is that? What is that?
All those dances and the like.
What did I do to deserve all this?
The money
What did I give you? Am I not beautiful enough to satisfy you?
Shem, listen. You see, ni kwa sababu ya job. My wife is pregnant.
Job kitu gani?
Na I'm working very hard kwa sababu ya family.
Wapi wewe una support nana?
Our family.
Mmekuja
For your rent.
Fine, pain is nothing. Okay.
Oh, is nothing. Sasa hiyo ungekuwa unakaa wapi?
Wewe ulikuja kufanya nini? Wewe ulikuja Juu umefukuzwa.
Ungekuwa unakaa wapi? Kwa sababu nimelipa rent for 8 months hapa.
Juu umefukuzwa, kufanya nini? Okay, so you carry your rent So mom too.
And this is my mom's plot. This is my mom's apartment. And so what?
Yeah, my mom here.
No.
Yes.
No.
Eh.
This is not your mom's plot.
She is.
This is my property.
Being yours.
No, I own the title of this plot.
Fine. Do this.
So I'm paying the rent for you.
Take your rent and leave.
No.
And
Even though you didn't knew this is my apartment.
I knew.
You didn't know.
But okay, what are we solving here?
No.
Babe,
What are we solving?
Don't baby me.
What is this now?
I'm not your wife.
What are we
Respect your elder sister.
Shut up. Which sister?
She's right. She's right.
For
Which sister?
She's right.
Wewe uko married and your man kazi ni kukunywa huko kwa barabara akiniomba 20 bob za kukunywa chang'aa.
For the days you Heri yeye. Heri yeye.
Heri yeye nini?
Wewe You are pregnant.
Wewe ulichagua life gani wewe? Sasa uko na watoto watatu na hata hujiheshimu.
What do you Eh,
Angalia hadi nywele ai.
Wewe uko wapi?
No, mimi.
Huo mtoto utapeleka wapi?
Precious.
Utalea peke yako, my dear friend.
Nitalea. Nitalea.
And so do this.
Ah, shut up.
And shame. This is what I told you.
Wewe ndio unatoka hapa.
She's very disrespectful sana.
Wewe ndio utatoka hapa.
You see now?
This to me.
Fine.
For your information. You will pack, take your children back to your villages or you do whatever. And for information, you're not my real sister. Even mama hakukwambia you are my
So?
Kelly, Kelly.
step sister.
It's okay.
You are my step sister.
No, Kelly, don't go that way. Don't go that direction.
He's not my real sister.
But all that.
He's not my real sister.
No.
You are not my real sister.
Who met who?
Me, I don't care.
Why did you come?
No, Kelly, this is your elder sister.
Na ndio maana nakulipia nyumba 'cause you're not my sister.
What do you want? What do you want from And why did you come?
Even if you're my sister. Sasa ningekuwa nimekujengea mansion.
If you had someone
Ah, shut up. Don't beat me.
No, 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 Kelly, no, no, please, please, no, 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 please, shame, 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 like,
Couldn't have come here. Okay?
You are hurting me.
Where?
please, like, like, please,
You're hurting my pride. Leave me.
Please, please, babe, Babe,
Don't.
Nobody is
Babe, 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 listen, babe, listen,
Don't baby me. Yeah.
The one who is hurting yourself.
babe, listen, babe, listen, babe, babe, listen, no, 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 please,
You shut up.
Yes.
Shame, sorry, sorry, babe, babe, tulia, relax, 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 relax.
What do you want?
Kindly, kindly, kindly,
Shame. Okay, why
You pack and leave. You are not my sister.
You want this house, Unataka gani?
Uko na kiburi na wewe ni step sister yangu. Tulikuwa kwa uko orphanage na unaongea wewe. Unaongea nini wewe hapa? Ah, shut up.
Wewe mzuri sana.
Babe, relax.
Unafanya nini?
Babe, we can sort it.
Tulimwokota orphanage, ana wazazi nini?
Haya, wewe mzuri sana
No, babe,
Eh, me I have my parents na kona pesa. Tulikuokota.
Because you have parents, what have they done for you?
Niko na apartment. Eh, ndio hii, ndio hii. At least niko na title, niko na mansion.
Hauna ring. Mtu amefanya wedding
Ring nimetoa. Juu sina feelings.
Hauna feelings na uko na mimba.
Si ndio hiyo?
Oh, ndio maana unaenda na caretaker.
Caretaker mgani wewe? Wewe si pia ni kama nataka bwanangu wewe. No
way.
Babe, please, babe, please.
Huyu ni kama msee wako kimoja na bwanangu. Unaona vile na
No.
Kama unaenda na caretaker then you're useless.
Oh, so you have the guts.
Ulikuwa umekuja kunidanganya kwa nini?
And na kwenye mnapatananga kwa ananifikishianga salamu. Mnakuwa mnapatana wapi?
When you came here, were you with your husband?
I don't know.
Who called who? Did I call you? Did I call him?
Wewe, mimi umepata kimimba huko na bwanako kazi ni kukunywa, nimekulelea mtoto hapa.
Hata hiyo mimba nimekuja kuona ni kama si yake.
Na kulisha. Na usika niko unaongea Hapa.
Are you sure? Are you sure ni yako? Eh?
Unaongea.
Please, please, babe. So sorry, sorry, babe. Sorry, sorry. Shame, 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 kindly, come down, come down. Babe, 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 babe.
If that's what
Babe, please, babe.
I don't think it's so thing.
Babe, babe,
For the time
You're hurting my baby.
Sorry, sorry, babe, calm down.
Leave me, leave me.
Let's sort, please, babe, babe, let's sort this thing.
Leave me.
Kindly, babe.
Useless man. Leave me.
Kindly, please, please, babe. Kindly.
Okay, what were you coming here?
Sorry, sorry, babe.
What were you
Leave.
Unajua mtaumizana tu hapa.
That is my baby. Sorry.
Leave.
It's my baby.
He's not your child.
Nyinyi ni familia.
Again, you have said it from your mouth, from the horse's mouth.
No, ni hasira sis.
Ni hasira tena.
The director. This Director.
You shut up. Unajua nini?
This thing is going too far. Let's do this.
Do what? Nimekwambia nataka funguo za nyumba yangu na gari yangu and you pack your
You're that
Hata mnaendana. Yes, I'm that shameless.
Ulikuja kuanika.
Babe.
Huh?
Amesema ana feelings. Mimi za nini?
Not everything, my dear friend.
Wewe unajua nini kutuhusu? Umekuja hapa juzi juzi.
Haina shida. 2 weeks.
Ndio maana hata babako bado anachezangwa na mamangu.
Fine, it's okay.
Director.
But do you think you'll solve your issues like that?
Think this thing is going too far.
Okay, uamuzi wenu ni upi?
Going too far.
Ah, mimi simtaki, sitaki marriage.
Hutaki marriage.
No.
I want a divorce.
Ah, that is okay. Not let's start here. That is not the solution of life.
Me, I want you shut up.
Babe.
Shut up.
Please.
Wait.
You should listen.
Pigana ndio inasort kila kitu.
Ndio nashangaa.
Na kito.
Please. Please, babe, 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 don't. Don't, please, babe, don't. Don't, babe, please. Kindly. Kindly calm down, babe. Calm down. Calm down, babe. Babe, listen. Listen.
I think she's into drugs. Venye namuona simuoni vizuri.
Kosa kuwa maybe hatumiangi.
Aha.
Leave me alone.
Babe. Okay.
Tunafaa tukae hapa tusolve hii maneno. Ndio kwako kukuwe kumesimama.
I have an idea.
Wewe kwako kumesimama. Sasa hivi bwana wako ako kwa mtaro amelala.
Haina shida.
Kiwa drunk.
Heri unaendea kwa mtaro kuliko hii yenye mnapigana.
Ah, wewe afadhali tupigane mimi siwezi olewa na baba mwenye akunywa.
Okay, sasa mmemaliza aje?
So what we do?
Unataka aje finally? Sasa mlikuwa kwangu.
No, I want a divorce.
Mmeharibu starehe yangu.
I want a divorce.
Babe, listen.
Yeah.
Listen now. Babe,
I don't baby me. Shut up.
I've forgiven you.
I don't want your forgiveness. Just because nimekuitisha property.
Let's go.
Staki.
So story ya nini ume
Staki.
Let's go home.
Staki. Jaisha.
Staki.
Babe, I still love you.
No, I don't.
My dear, you're my sister. Remember, if a man meets you cheating and forgives you, you should take.
But sisi wewe ndo unaniprovoke. Hata wewe unajua mimi nakupenda and I'm sorry for what I said. It's out of
My wife, maybe pregnancy pia inamfanya nini?
Yeah, inaweza kuwa inamfanya Inafaa tunaelewa.
Sana anakuwa overreacting kila kitu. So,
but
fanyeni hivi, tukae chini tuelewane, kama mambo ni ya kusort, tusort.
Yeah.
Kupigana haitasaidia.
Haitasaidia.
Kelly, kupigana na kulia sana haitasaidia. Tunakaa chini tunatengeneza hii maneno.
Babe, babe, I still love you so much.
Leave me, leave me.
Still love you.
I don't love you.
Yeah.
Yeah. Babe,
so tufanye hivi.
Yeah.
So unakuli juu nimekuitisha properties zetu.
No, babe, kwa sababu nakupenda.
Forget about the properties.
No.
Remember you
Na si alikuwa amekataa kuniforgive mpaka na simp naanguka chini huku.
Remember your
And the other day I fainted just because of this man.
But I hosted you as a sister. Remember, he's still your husband.
But babe, stop.
And the baby you are carrying is still his.
Yes.
So kindly do this.
I have not forgiven you and I will never forgive you.
Now, kindly.
Babe, you are the one who wronged me. Na nishakuforgive.
Okay,
Alafu babe, story ya kuniembarrass. Babe, unaniembarrass sana for sure.
You deserve it.
Imagine.
You deserve it.
If she go to public,
Hata una aibu ukidunga suti nimekubuyia wewe na unajileta huku.
alafu anasema story zote for sure. Because mali, plot, kila kitu, nataka kila kitu zote.
My dear friend, I've told you I've been married for 10 years and you know.
10 years means nothing. Uko wapi Ungekuwa umeona apartment bana.
sahi? Okay, apartment achana.
Ah, nyamaza. At least mimi niko kwa ndoa 4 years but nimefanya process bana.
Gani?
Nyamaza.
Huo mtoto mdogo asikupee pressure.
Atanipea pressure.
Asikupee pressure, my dear friend.
Babe.
Don't beat me. Okay, you want to hurt me?
Babe.
You want to hurt my baby? You want to hurt my baby?
Uko nayo, lakini I can
Babe, no.
I can deal with it.
Okay, Fine.
babe.
I can deal Babe.
with it. No, no, please.
Hey.
Please, babe, I love you so much.
My dear, yako yote ni vita.
Wewe ndio umeleta hiki.
Hey.
Babe, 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 I've forgiven
Kisirani.
Wewe yako yote,
Babe, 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 I've forgiven you, please.
Huh? You don't want your forgiveness. Leave me.
Babe, I've forgiven you.
Leave me. Takuchoma na maji moto.
You're this person.
Babe, I've forgiven you, babe.
Kwa wapi kitchen?
Babe, babe, I've forgiven you, please. Babe, I've forgiven you. Kindly, kindly, I've forgiven you.
Okay.
Let's go home.
Okay.
Babe, let's go home. No, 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 babe. Babe, stop hurting our baby. Stop hurting our baby, babe.
Yes.
Kindly, babe, stop hurting Please, babe.
Leave me. Leave me.
No, kindly, Babe.
leave.
Okay, fanya.
Wait.
Kindly, babe. No, no, no. Babe.
Hey.
Director, kindly.
Leave.
Director, kindly mshike. Kindly, director, mshike. Please.
Unaona kwenye
Director, mshike. Kindly, director, mshike, please.
Ameenda kufanya nini? Si ni sister yako, so umshike.
Okay, okay.
No, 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 no.
Babe, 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 please.
no, no. No.
Please, babe. Please, babe.
Sikiza aone. Hata kuja drama kama hizi.
Babe, I've forgiven you, please, babe. I've forgiven you, babe. I've forgiven you.
Fanya hivi.
Haisaidii.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Haisaidii.
Babe, you're hurting our baby. You're hurting our baby, please.
Huyu ana faint. Huyu ana faint.
Eh, ana faintingi akikasirika. So you see?